For free. Raila hata mvua inyeshe, basi mnyamaze, endeni muone mpira. Nianza watu walikuwa wanapiga watu wa Ruto wa Raila walikuwa wanapiga kelele hapa. Kwa majina naitwa Kidero Jasuba, kijana kutoka Mfangano. Nataka kusema hivi. Nimesikia mtu ameleta hapa mada anauliza Raila akianguke AU nini itafanyika? Mimi nataka niwaambie for free. Hata Ruto aenda akue kama yenye tonga mtu wa IEBC huko ndasimamia election. Enda akue Chebukati wa huko. Raila ataanguka asubuhi. Hakuna pale Raila anaenda. Na mimi nimeona mkisi mwingine akikuja hapa anasema Ruto ndio president wa hii Kenya. Bwana, kwanza wa Kisii sijui wako na vote sijui 100. 100. Wakisii pia wanaweza ongea pale watu wako. Wakisii wenye wamedandia mgongo ya Raila pia wanaweza ongea pale watu wako. Kama Raila hakuna pale wanaenda. Bwana, acha niwaambie Wakisii nyinyi mwafai muongee pale wanaume wako. Mwende muongee huko msituni. Mimi nataka niambie Wajaluo, huyu Raila ametutumia kutosha. Hata hii kitambaa kama mko hapa bado mna support Raila, tena mnalia mara ya sita. Na mimi si wadanganyi. Mara ya sita anaanguka. Mimi nataka nikuambia kiti imeharibia Raila anaenda kuanguka AU. Unaona penye ameshikana na Ruto hapa, ndimemharibia ground. Hiyo kitu nimeharibia Raila peke yake. Angekuwa mtu mzuri wakati alikuwa anafanya maandamano, Raila angeingia Nyaliodia. Kwa kijana anasema Nyaliodia, angeingia for free. Lakini kitu mbaya, Raila yeye anaendanga kwa giza, anafanya handshake yake, alafu anasema hajaingia. Kumbe ameingia. Anadanganya mafuasi wake ati yeye hajaenda, kumbe ashaenda. Na akishaenda huko anaendanga peke yake na marafiki zake. Anachukua kina Junet, anachukua kina Joho. Na nyinyi mnawachiliwa hapa, mnasifu hapa Raila Odinga, na mnaenda kulala njaa. Raila naye anatembea kwa vitu, wewe hata una mguu ya baiskeli. Mimi nataka niwaambie for free. Mimi nilikuwa napenda Raila, lakini rafiki yangu mmoja aliniambia ukitaka kufa na hata attack, fuata Raila Odinga. Nikaamua mimi Raila siwezi fuata, wacha nijaribu mahali pengine. Ndio kwa sababu siku hizi nimeanza kunona. Sasa mimi siwezi kufuata Raila. Mimi siwezi kubali ati niuze Raila ati nikuwe na jina, nikuwe na jina kubwa na nalala njaa. Nikuwe na jina kubwa na naishi kwa nyumba ya kibanda. Hiyo siwezi fanya kitendo kama ya kuuza Raila. Na Raila sasa ajiuzi, hata watu wa media wametuambia ajiuzi. Ukiamka asubuhi ndio uko na 10 views. Lakini ukiuza Rigathi Gachagua unapata uko na 10 million. Si niuze Gachagua? Raila aliisha. Na mimi nataka niwaambie Raila, wewe kitu unatafutanga uko na pesa. Enda upumzike polepole, ukule pesa yako. Umejaribu, tujakata umeleta democracy. Enda upumzike. Sisi hatukulangi democracy. Wenye wanakula democracy waende wakule tu hiyo democracy yao. Mimi sitaki kula democracy. Na mimi democracy siwezi enda nayo niambie girlfriend ati leo baby ati democracy leo alileta sasa tukule democracy. Huwezi enda ambia landlord ati democracy leo alileta ati nitalipa naye nyumba. Democracy huwezi kulipia school fees. Lazima uende industrial area ama uende ufanye mjengo wako ulipe nyumba. Nuwezi kaa hapo kwa kwenye nasema Raila aniletee, hawezi. Angekuwa anasaidia angesaidia Okanga. Okanga sasa amefinywa kwa boot. Okanga alifinywa hadi makende hakuna. Na mimi nasema hapa kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Na hakuna kitu amemsaidia naye. Wenye amemsaidia ni kabila ingine. Mimi nataka niwaambie for free. 2027 nawaambie for free. Hata Raila asimame na Ruto ndakwenda ni mtu wake. Hakuna Raila hawezi ingia. Raila ni broker, ni mtu anapenda vitu za watu. Na mimi simuogopi kumwambia, sikuli kwako. Na usinisaidie. Hata usaidiange mtu. Usaidie unatusaidianga nayo ni kukufa. Ndatulia niongee. Bado maneno hajaisha. Mimi nataka nikuambie Raila Amolo Odinga. Kuna watu wanatumia jina yako vibaya. Watu kama Junet. Wako na Junet wanakaa nyuma yako, wanatapeli watu. Mimi nataka niambie Junet, nasikia unataka kiti yenye nani ametoka interior. Mimi nataka nikuambie Junet, popote huko, kama wewe ni mwanaume, enda usimame kwenyu, usimame hata MCA. Wewe kwanza sio hapa. Junet anatoka wapi? So, si Somalia.
Mandera.
Junet anatoka Ethiopia. Kama yeye ni mwanaume, aende asimame huko Ethiopia apate kiti ya MCA ndio tumtambue. Na mimi nataka niseme kitu moja. Raila, sisi tunataka kujua kama Junet ashakufinyia pesa ndio kwa sababu utakangi kutetea Junet akufanya mabaya hutaki kusema. Kama kuna kitu Junet anakupatia mnakula na Junet, mimi nataka nikwambie for free. Junet huyu anakuharibia jina. Huyu Junet mmoja huyu Bwana, huwezi ongea, tulia. Mimi sijamaliza. Mimi ndo namaliza, tunafunga bunge. Mimi nataka niambie Junet, sisi tuwezi kubali ukuje utoke kwenyu ukuje unyanyaze watu wa Kenya. Rudi kwenyu uende unyanyaze watu wa kwenyu kwanza. Mimi nataka niambie Kalonzo Musyoka, nikimalizia dakika tu moja. Kalonzo Musyoka, hata wewe ulitairiwa. Ulisimama asubuhi ukatairiwa. Wacha kuogopa hao wakina Ruto. Wakina Ruto wanaiba tu kura. Hata wewe wakiiba watumie nyuki iwaume. Watumie nyuki waume. Sisi tuwezi kubali huko Kalonzo amesimama na Wajaluo miaka nenda rudi. Hata Wajaluo wanapiga hapa makofi wapigange kura. Ukimuuliza Raila alikuwa kwa debe namba ngapi? Ajui. Mimi nilipiga kura suit.
Songa.
Na mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga, sisi tumechoka nawe, enda upumzike baba. Enda upumzike, tumechoka na wewe. Na mimi nataka niambie viongozi wa ODM wasaidiangi watu. Unapata mandugu zetu wako nje ndio wanaweza kusaidia, lakini wao waheshimiwa Raila analeta hawezi kukutumia tandururu. Yeye anataka uende maandamano ndio akutumia 1000. Around ya tuendi maandamano. Hata EU yako uende uanguke, nani atakuendea maandamano? Utaanguka urudi uende Bondo.
Akishaenda utakuwa na nini?